Yesu atukuze kanisa.
Unaitwa nani?
Amos Farko. Naingiza kwenye chama cha kichawi.
Unahitaji kutolewa kwenye chama cha kichawi.
Ndiyo.
Ongeza tena makofi mengine mazito na vigelegele vya kutosha.
Ni nani aliyekuingiza kwenye chama hicho?
Eh?
Nani amekuingiza kwenye hicho chama cha uchawi?
Cha uchawi?
Eh. Umeingizwa na nani?
Sijui.
Nani amekuleta hapa?
Baba.
Mwite babako.
Baba.
Mwite kwa jina.
Anakuja.
Yes.
Anakuja eh? Ndio, hebu mpe maiki babake.
Bwana Yesu atukuzwe. Huyu ni mwanangu. Baada ya kutumia vifaa vya kiroho hapa, akaja kunielezea matatizo yote kwamba baba, ulipata ajali, mimi ndio nilisababisha na rafiki zangu tuliambia tukuue, lakini tulishindwa, ndio mimi nikapata adhabu ya kuvunjika mguu. Kweli mimi nilipata ajali ya mashine mkono wangu. Baada ya kutoka Muhimbili wiki moja, yeye akavunjika mguu kwenye paja hapo. Nikahangaika, mamangu kuuza mashamba akapona, maana gharama ilikuwa ni kubwa sana kumuunga mguu. Alipona nikatoka Mwenge tunahangaika mpaka nafika hapa. Juzi kati hapa ndio mama yake alikuwa tushaachana. Nikamchukua kwa mama yake nikamleta nyumbani. Nikamleta madhabahuni nikawa natumia vifaa vya kiroho. Ndio kaja kunielezea kila kitu. Baba, mimi ukinichukua mafuta kunipaka naungua, naumia. Kauza kwa nini naumia? Nakamwambiaje? Yale mafuta yananiumiza. Kwa nini? Baada ya kumuuliza vizuri ndio akanielezea, baba, niliingia kwenye chama cha kichawi na marafiki zangu na mamangu, si na nani na bibi. Sasa wakaniambia tukuue wewe, ukishakuua wewe mimi nakuwa mkubwa.
Kwa hiyo ni kwamba sasa mama yake ndiye aliyemuingiza sasa.
Ndio, anasema mama yake na
yeye ndio alikuwa mpenzi wako.
Ndio.
Haya. Una haja ya kuendelea, uende pale tu tushughulikie haya mambo ya mapenzi haya. Unaweza kupenda kusikopendeka.
Yes.